Na kwa wakati huu nazungumza na baba mwenyewe, wanasema baba mwenye nyumba, mwenyeji wetu mkubwa ambaye ametupa fursa ya sisi kuweza kufika katika parokia hii na kufahamu mengi yanayoendelea kuhusu uinjilishaji ndani ya parokia hii ya Kongowe. Tumsifu Yesu Kristo. Baba.
Milele amina.
Mtazamaji angependa kukufahamu kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Ndugu Oscar Girardi, shirika la ndugu wadogo wa Fransiskani au Order of Friars Minor.
Baba, kwa nini parokia hii iliitwa parokia ya Bikira Maria Malkia wa Malaika na si jina jingine?
Jina la parokia au somo wa parokia Bikira Maria Malkia wa Malaika inalingana na historia ya shirika letu la Mtakatifu Francisco wa Asizi. Tunakumbuka pale pale sehemu ambapo Mtakatifu Francisco alianzisha shirika mwaka 1209, na alianzisha shirika pale pale katika sehemu inavyoitwa, ilikuwa ndani ya kanisa dogo inaitwa Bikira Maria Malkia wa Malaika katika maeneo ya Asizi, pembeni kidogo, lakini maeneo ya Asizi. Na sisi tu, kuna desturi tunapoenda, ni utamaduni wa shirika, tunapokwenda kila sehemu, tukifika mara ya kwanza, sawa, tunatumia majina ya maeneo, tunaweka majina kukumbuka maeneo pale pale ambapo Mtakatifu Francisco alianza. Kwa hiyo kuna maeneo machache kama Bikira Maria Malkia wa Malaika au Mtakatifu Damiano pia ni sehemu nyingine, sawa. Haya ni ya kwenye historia ya Mtakatifu Francisco. Kwa hiyo tulipofika hapa na Baba Mwazama Polycarp Kardinali Pengo alitupokea, alitukabidhi kilichokuwa kigango cha Kongowe kwa sababu alikuwa na mpango ya kuweka parokia. Kigango kilikuwa chini ya somo wa Mtakatifu John Bosco. Alituambia tukianza parokia tuanze pia, tunaweza hata kuweka somo mpya. Sisi tulipenda kuweka somo ambalo linaenda na historia na karama yetu. Kwa hiyo katika matayarisho ya parokia mpya tulifanya kikao pamoja na halmashauri wale ya wakati ule. Basi niliwaambia Baba Mwazama ametuambia hivi, nimependekeza kama majina matatu. Jina moja Bikira Maria Malkia Malaika, nakumbuka niliweka jina la Mtakatifu Clara wa Asizi. Wakati ule hatukuwa na Clara wa Asizi ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam, na baadaye niliweka Mtakatifu Bernardino wa Siena, sababu Mtakatifu Francisco bado ulikuwa tayari. Waamini walipoona majina hayo walimtoa Mzee Bernardino wa Siena, wamebaki na Bikira Maria na Mtakatifu Clara, lakini Bikira Maria alikuwa na nguvu zaidi kuliko Mtakatifu Clara, hawakuwa na mashaka hata kidogo. Kwa hiyo basi tulipendekeza kwa Mwazama ambaye alikubali tu bila shida yoyote, na sisi tuko hapa katika parokia hii inayoitwa Bikira Maria Malkia wa Malaika.
Amina. Tuyafahamu maendeleo ya kiroho na masakramenti parokiani hapa.
Mwaka jana nakumbuka jumla ya wale ambao waliopata sakramenti ni watu 604. Tukigawana kwa ubatizo, mwaka jana ilikuwa mwaka wa corona pia, kwa hiyo mambo yalipunguza pia. Kwa hiyo waliobatizwa ni 177, waliopata komunio ya kwanza 224, waliopata kipaimara 176 na waliofunga ndoa 27, na inaleta hiyo jumla 604. Na hayo yote, matayarisho yote yanafanyika hapa parokiani na vigangoni. Labda nikiongeza kama taarifa, tunaona wale ambao wanaingia, lakini kuna wale ambao wanatuaga pia, sawa? Mwaka jana tulifanya au tulipata taarifa ya mazishi ya watu wachache kama 25.
Na hiyo ni kama kawaida, hatuwezi kwenda zaidi ya 30. Lakini nasema hivi kwa sababu mwaka huu kuanzia Januari mpaka Machi tumeshapata watu 16 ambao tumewasindikiza makaburini. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna mambo, ikiwa tunaweza kuangalia kila mmoja anaunganisha na hali ya afya ndani ya nchi, jambo nini la nini janga la corona kama hivi, tunaweza kupata hata bila kujua, kwa sababu hatuwezi kusema wote, lakini tunaona idadi dalili fulani katika jambo hilo kwamba si la kawaida.
Na unawafikiaje waamini wa Kongowe pale wanapohitaji huduma za kiroho?
Huruma tunatoa sehemu mbalimbali, sawa. Ya kwanza tunajua kuna misa katika kila hapa parokia kila siku Dominika tunajitahidi kupeleka misa katika vigango vyote. Kuna vigango vinne. Sisi kwa idadi ya mapadre ni mimi na paroko msaidizi, hatuwezi kufika katika vigango vyote. Lakini kila Jumapili najitahidi kupata padre mmoja ambaye anakuja kunisaidia. Nikishindwa basi kuna kigango kimoja au viwili ambapo katekista anatusaidia kutoa ibada bila padre. Lakini mwaka kuanzia mwezi wa kwanza tumepata shemasi kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam ambaye yupo pamoja nasi anatusaidia katika utume wote. Kwa hiyo akienda yeye anaweza hata kuenda kwa Ekaristi Takatifu, ni tofauti kidogo, sawa. Hiyo ni kwa ajili ya misa. Kwa katikati ya wiki misa inapatikana hapa na mara moja kwa wiki kwenye kigango ambacho ni mbali kuliko vigango vingine ya kigango cha Mlamleni, anapata kila Jumatano asubuhi. Tunapoenda tunakaa pia kwa kutoa huduma ya kiofisi kwenye kigango hiki. Tunatembelea familia katika jumuiya ndogo ndogo, nyumba kwa nyumba. Naenda siku mbili kwa wiki, kila Jumatatu jioni na kila Jumatano jioni. Na hapo hapo tunapokutana na kesi mbalimbali au tunauliza, tunawaona watoto, tunauliza hali yao, sakramenti au familia yenyewe, wazazi, hali ya ndoa. Kwa hiyo kukutana nao tunawasaidia, tunawahamasisha, tunawakumbusha, na baada ya hayo basi watu wanakuja kufuatilia hali yao ya kiroho kama hivi. Sakramenti ya kitubio tunatoa kila siku asubuhi baada ya misa, Alhamisi wakati wa kuabudu pia. Na kwenye kipindi cha liturujia kikubwa kama Kwaresima na Majilio, kuna siku maalum kwa ajili ya kitubio tunaposaidiana na mapadri wote wa dekania. Kwa tunatangaza siku fulani, mapadri wanakuja kwa wingi, na kwa hiyo wanakaa kwa masaa na waamini wanakuja ili waweze kupata angalau kwa maandalizi ya sherehe kubwa la mwaka wa liturujia.
Kuna changamoto ya malezi kwa vijana na watoto. Unashirikiana vipi na wazazi katika kutatua changamoto hizo?
Basi kwa ajili ya vijana hakuna mambo makubwa makubwa isipokuwa ni kuwajulisha kila wakati wanapo andaa kitu, ikiwa wanakuja hapa parokiani si kubwa, si shida kubwa, lakini ikiwa vijana wanatoka parokia wanaenda parokia jirani au mambo ya dekania, mambo ya jimbo, ni vizuri wazazi wajue kinachotokea. Isitokee kwamba kuna taarifa tu ya kijana ambaye anatoa nyumbani na baadaye ni mambo yake, si mambo ya kanisa. Kwa hiyo ni taarifa. Kuhusu watoto tunaweza tuko karibu nao kidogo, kwa sababu kwa mfano kwa utoto wa mtakatifu tumewaomba kila jumuiya wawe na walezi wao wawili. Hiyo si kama wanapata kila jumuiya, lakini jumuiya nyingi wamewapata ili wawe karibu na watoto, yani watoto waunganishwe pamoja.
Ikiwa kuna matukio ya kiparokia wasindikizwe, na wanapoweza kupata mafundisho ya imani zaidi ya ile mafundisho ya katekezi ya kawaida, au kuwa pamoja kwa matukio mbalimbali, hata kuimba na kwa maigizo mbalimbali. Na hayo yanatokea katika matukio kama Christmas ni rahisi sana, sawa, au tukio la maadhimisho ya somo wa parokia. Kuna mama chache ambapo wanakusanyika wanakuja.
Baba, ni miaka 10 sasa tangu uwe paroko katika parokia hii.
Ndio.
Miaka 10, yani umekuwa mwenyeji kabisa wa Kongowe. Ipi ni changamoto parokiani kwako hapa?
Changamoto ziko, hatuwezi kuishi bila changamoto. Sawa, changamoto ni maisha.
Ndio. Yes.
Changamoto ni maisha, kwa hiyo tunaweza kuona, na shida ni labda kama ni kujizoea kuishi kwenye changamoto, sawa, Kama hatuwezi kufanya chochote. Lakini changamoto za parokia Kongowe si tofauti ya changamoto ya parokia zingine. Kwa mfano kweli, changamoto moja ni kwa sisi mapadre kufika kwa wote. Waamini ni wengi na sasa kwenye nini sensa tuliyofanya tunafika kama 6153, sawa, ya mwaka jana. Na zina kama ninavyoona zinaongezeka kwa sababu tulipogawa parokia mwaka 2017, ni miaka 4 sasa, mitatu na nusu, sawa. Tulipogawa parokia tulibaki na waamini 5150. Sasa ndani ya miaka 4 1000 zimeshaongezeka. Kwa hiyo wanaendelea tu. Kwa hiyo kufika kwa wote, hiyo ni changamoto sisi kama wachungaji tunaona. Tunajitahidi kwa available, sawa, na hapa ofisi ni wazi, hakuna, mimi napenda mtu akitaka aingie, aingie, asipite kwa mtu mwingine, awe na uhuru kama unavyoona. Kwa hiyo kuna siku 3 za ofisi hapa parokiani. Kwa hiyo wakihitaji wanakuja. Sisi tunapokwenda tunaona kesi na tunaona mambo kama hayo. Kuna changamoto inayosababisha maisha ya waamini hata kwenye imani ni jambo la uchumi, sawa. Sa uchumi ikiwa uchumi ni mdogo au finyu sana, inasababisha mawazo mengi, watu hawajui cha kufanya, na kwa hiyo hata imani inawekwa pembeni kidogo kwa sababu muda hautoshi, wanatafuta kila saa ni msaada kwa ajili ya kuongeza kidogo kwenye mambo ya familia na mahitaji ya watoto na hivi na hivi.
Mtoshi.
Kwa hiyo ukiwaita kanisani hata muda si rahisi kupata. Tunaweza kusema Jumamosi ni siku ya kufanya vikao hivi na hivi, lakini hata Jumamosi ni siku ambapo watu wanashughulika mambo mengi. Na hapa hakuna watu wenye nini mapato ya juu. Katika parokia yetu wote ni tuseme, mimi nasema ni uchumi si ya kudumu.
Uchumi?
Si ya kudumu, yani leo unajua unapata kitu kwa wiki mbili, kwa mwezi, lakini mwezi unaofuata hujui.
Ah, okay. Ujui, yes.
Kwa hiyo haileti nini stability, sawa, Kwa hiyo na inasababisha mawazo kwa watu mbalimbali mpaka wanaweza hata kupunguza au kusahau imani yao, kwenda kutafuta misaada ya pembeni ya kibinadamu, bila kutaja mambo mengine, au wanaona labda kuna madhehebu mengine ambayo labda wanaweza kutoa ahadi ya juu sana juu ya mambo ya uchumi, wanavutwa. Ikiwa imani si haina nguvu, mtu anaweza kuanguka katika mambo hayo. Na lakini ikiwa uchumi ni ya kudumu kidogo, ni stable, hata imani inaanza kuwa stable zaidi, kwa sababu unapunguza mawazo, unaona kwamba mambo yanaendelea. Kuna baadhi ya watu ambao kwa imani ya juu hawaoni shida jambo hilo na wanajiweka mikononi mwa Mungu, lakini wengine wanaweka pembeni kidogo, sawa.
Kwenye changamoto mafanikio hayakosekani baba.
Tuyafahamu mafanikio pia ya parokia hii.
Basi mafanikio, mimi nasema ikiwa bado tuko hapa kuna mafanikio, sawa, eh?
Yes.
Na ikiwa bado tunaendelea kukua ni mafanikio. Na tukiona kwamba katika maeneo yote ya parokia tumefaulu kuweka structure fulani kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali au nini, kwa watu waweze kuwa na sehemu ya kukusanyika na wanajua hapa ni ya kanisa, sawa, na kujisikia nyumbani, hata hiyo ni mafanikio.
Baba, una wito gani kwa waamini wa Kongowe?
Siku hizi wito ni wanajua vizuri kwa sababu tunakumbushana, tunasema katika ujenzi wa kanisa hapa tumeweka miaka miwili angalau tusiangalie mambo mengine, tuweke yote tulicho nacho ndani, na tunasema kuchangia bila kuchoka wala manunguniko.
Yeah. Kabisa.
Hiyo tunaendelea tunasema ni kauli yetu, sawa, kauli mbiu ya parokia na wito pia, na tunaendelea bila kufanya hivi hatuwezi kusonga mbele, na tunaweza kufanya tukitekeleza kujua kwamba hata Bikira Maria mwenyewe anajua jinsi ya kutufikisha misaada pale ambapo sisi tunashindwa.
Kauli mbiu. Baba, mimi nikushukuru, nikutakia utume mwema.
Asante kwa kufika hapa, na mimi pia nawatakia utume mwema katika Tumaini Media na utume unaotoa katika jimbo zima na si jimbo zima, nchi nzima.
Asante sana. Amen.